Mambo
Mambo poa kabisa.
wanasema usiku wa leo ukai kukucha. Baada ya kutoka kuangalia mabonanza ya Simba na Yanga, hatimaye sasa tarehe 16 ni dabi ya Kariakoo kwenye ufunguzi wa ngao ya hisani. Kwa upande wenu nyinyi mnaonaje, mnaingia ingiaje dabi hii?
Hii ni dabi ambayo kwanza tunaenda ni kukata unyonge tuliokuwa nao ndani ya misimu minne. Yaani ni dabi ambayo tunakwenda kuonesha ile ubaya ubora part 2 ndio tunakwenda kuionyesha siku ya kesho. Yaani ubaya ubora part 2 inaanza kesho. Ukumbuke ubaya ubora part 1 ubingwa umepatikana kwa Asante Mama, ndio ubingwa umepatikana, lakini hii ni part 2. Kazi ipo, tunakwenda kuanzia tulipoishia. Kama msimu ulioisha wamechukua kwa Asante Mama, safari hii watausikia ubingwa ni kwenye bomba.
Tukiachana na habari za msimu uliopita, tunashuhudia wiki ya kilele cha Simba Day, tukashuhudia wiki ya Mwananchi. So kila mmoja ameona kikosi chake kuanzia pale. Kuna ambao wameona mchezaji mmoja mmoja, kuna ambao wameona timu yao inatengeneza nini.
Ukiangalia matamasha yote ni matamasha ambayo yalikuwa yani ni matamasha ambayo kila mmoja alikuja ni kufurahisha mashabiki wake na wanachama wake. Hayakuwa matamasha ya kusema kwamba kila mmoja aoneshe mbinu zake, kila mmoja aoneshe kikosi chake. Yalikuwa ni matamasha ambayo wanahitaji kuangalia furaha kubwa ya mashabiki wakishangilia majukwaani na sio kiufundi zaidi. Na hata ukiangalia mechi ambazo zimechezwa utaligundua hilo. Ni siku ya Simba Day, umeona ni kocha alivyoingia, ni kocha Fadlu alivyoingia. Umeona siku ya Mwananchi ya ni Mwiko ni alivyoingia, na ndio maana wamecheza na timu ambayo imemaliza ligi katika nafasi ya 8 Kenya, lakini huku amekuja kufungwa ni goli moja. Baada ya hapo dakika 90 zikawa zimetamatika. Kwa hiyo ni matamasha ambayo yalikuja kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, yalikuja kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wao kwa mashabiki wake, na alikuja matamasha ambayo kwa kukiongezea kipato, kukiongezea ni kipato ni vilabu vyao, ila sio matamasha ya kiufundi. Kwa hiyo ni kutokana na hapo, mechi ya kesho ndio mechi ambayo itaenda kutupa first 11 kwa kila timu, kwa nyuma mwiko na kwa Simba Sports Club. Na imani Fadlu first 11 yake anayo na anaijua, lakini kwenye Simba Day aliingia kwa tofauti, ni kwa kuonesha kwamba kwa kuwaaminisha wapinzani wake kwamba hii first 11 hajaipata, lakini kwa uweledi wa Fadlu na aina yake ya ufundishaji na aina ya wachezaji aliowasajili inaonyesha kabisa dhahiri shairi first 11 yake alishaipata, na kesho ndio mwanzo na mwisho kufungwa na nyuma mwiko. Tunakwenda kuchukua pointi zetu tatu, tunakwenda kubeba ngao ya jamii. Ndio msimu wa makombe unaanzia kesho.
Inaonekana ni wazi watani wenu Young Africans kwamba wao kikosi chao hakijabomoka vile, na hata wakisema waingize kikosi cha mwisho ambacho kilichezwa mchezo wa mwisho wa tarehe 25 ambacho tunazungumzia Simba alikufa goli 2-2 katika kile kikosi, mchezaji aliondoka ni Khalid Aucho tu peke yake,
Ile ndio ilikuwa injini yao. Yaani pengo la Khalid Aucho bado lipo na litaendelea ni kuwepo. Sijui umeelewa? Yaani nyuma mwiko ni walipokosea ni kumpa mkono wa kwaheri Khalid Aucho. Katika viungo wake wote hakuna kiungo anaweza kuvaa viatu vya Khalid Aucho, hakuna. Duke Abuya hana uwezo huo wa kuvaa viatu vya Khalid Aucho. Khalid Aucho alikuwa ametengeneza pattern nzuri na Mudathir Yahya walikuwa wametengeneza ni pattern nzuri sana. Ukiangalia hata ile mechi ambayo Simba mechi ya mwisho anapoteza ni kwa goli 2, alioshika mchezo alikuwa Khalid Aucho, alikuwa Mudathir, alikuwa na Pacome. Kwa hiyo kuondoka kwa Khalid Aucho ndio, yani ndio hapo Yanga ndio walipofeli kumruhusu Khalid Aucho aondoke mapema. Kwa viungo waliokuwa viungo wa kuonesha ni kwamba pale kati ni watasumbua. Sisi tuna mtu mmoja anaitwa Kante yuko pale, sijui umeelewa. Kuna Nabi Kamara bado ukimweka namba 6, na nadhani ni kule Simba Day umemuona eneo kubwa la kiwanja alikuwa anaonyesha ni kwamba ni kiungo wa aina gani, bado akaletwa fullback namba 3 na bado alifanya kazi. Kwa tuna aina ya viungo, yani hapo nimemzungumzia Kante, nimemzungumzia na Nabi Kamara, kuna Yusuf Kagoma pale. Tukumbuke msimu umemalizika, kazi yake tu ni tulie.
lakini wao wana Balla Kante.
Hapo ndo alipoingia Chaka sasa. Yaani hapo kwa Barakate ndo alipoingia Chaka. Kwa sababu wao wenyewe mechi ya kwanza tu wameanza kumponda. Mechi ya kwanza tu ni walioalikwa ni kule ni kwenye bonanza lao, ni walianza kumponda. Lakini Fadlu kwa kuwa ni kocha mpira, kocha mwenye akili nyingi, anajua mbele na ana dabi, aliamua ni kumpumzisha. Ni pale kati namba 6 akamsogeza nani? Na akamsogeza nani? Hamza. Akamsogeza namba 6, Nabi Kamara kamchezesha namba 8. Angalia alipokuwa na mapafu ya mbwa jinsi gani alipokuwa anafanya mikimbio ni katika uwanja. Yanga hawana viungo sasa hivi ni wa kutumiza kichwa. Yaani msimu ndio umeisha. Yaani msimu ambao unalomaliza na ubingwa ndio msimu wa mwisho. Huu ni mwaka wa kwenda kutoa madudu yaliyokuwepo ndani ya nyuma mwiko. Wao wenyewe wataanza kupigana, alafu sisi tuko pale ni kula ni kuku ni kwa mrija.
Endapo mechi ya kesho Simba akapotea, ni tuseme itakuwa mwanzo wa Fadlu Davids kukalia kutikavu,
Mimi ni kwanza ni kesho hatufungi. Yaani kesho nyuma mwiko hatufungi. Narudia tena, kesho nyuma mwiko hatufungi. Alafu sisi hatukumwajiri ni Fadlu kwa ajili ya Simba na ya mechi ya Simba na Yanga. Sisi tumemwajiri Fadlu ili aje atimize ndoto za wana Simba.
lakini itakuwa kombe la kwanza tayari kashapoteza.
Ukumbuke hata bosi mwekezaji wa klabu ni kwenye Simba Day hakusema ni kwamba ana ndoto ya kuchukua ligi kuu, amesema ana ndoto ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Ukumbuke kwamba sasa hatujamleta Fadlu ni kwa ajili ya Simba na Yanga. Tumemleta Fadlu kwa ajili ya kutimiza ndoto zetu, tuhakikishe malengo ya mwekezaji yanakamilika ya ubingwa wa Afrika, ndio ndoto zetu. Kwa hiyo sisi ni kupoteza mechi ya kesho. Kwanza wazo kichwani kwako ondoa. Yaani ile wazo la kusema kesho nyuma mwiko anatufunga ondoa. Hana wachezaji wao ni wa kutufunga. Si umeelewa? Wachezaji wao hana wachezaji wa kutufunga. Wao sasa hivi ni wanafurahia ni kwamba Soa hachezi. Lakini wakumbuke ni kabla ya Soa kuna watoto wadogo wako pale wanapiga mashuti nje ya 18. Kuna mtoto anaitwa Abraham huyo. Kulia anapiga kama kushoto, kushoto anapiga ni kama kulia. Huyo nadhani alionyesha advantage kidogo ni kwa Simba Day. Pale ndio kwanza alikuwa anapasha. Kwa hiyo nyuma mwiko hawana timu hiyo sasa hivi. Watabaki ni wanajinasibu kwa mafanikio ya msimu ambao umefanyaje umepita, lakini kwa msimu huu tutaenda, watapigana wenyewe kwa wenyewe, watafukuzana wenyewe kwa wenyewe, sijui umeelewa. Kama kuna watu wameenda kule ni kwa sababu ya njaa, wenyewe watatafuta njaa zao ni pa kuzipeleka. Mwaka huu ndio mwisho wa unyonge kwa Simba Sports Club.
Mwaka huu.
Ndio mwisho wa unyonge kwa Simba.